أشرقت نفسي بنور من فؤادي. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Vinavyodhihirika.
Isipokuwa vinavyodhihirika siku hizi, wengine hata anavaa tu anaacha kifua nje, mwanamke wa Kiislamu. Hatari! Unajua hapa nazungumzia, nataja wa Kiislamu maana population kubwa ni wa Kiislamu hapa. Wengine washatembea uchi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakitosimama kiama mpaka mambo fulani yatokee. Moja yapo ya hayo mambo, wanawake watatembea uchi hali ya kuwa wamevaa nguo. Kwani kutembea uchi umevaa nguo? Mwanamke amevaa nguo, lakini ukiangalia, ukitizama, unaona kila kitu. Hiyo yani yeye ako na nguo, lakini lile pambio lake mpaka unasikia mwingine anasema, vijana wanasema hiyo ni figure 8, sijui hiyo ni figure 7, hiyo sijui ni figure nini. Hiyo tayari yule mwanamke ako uchi na amevaa nguo. Hivyo sijui kwa kina hawa kukoaje, hebu mpatie. Unajua mimi nakuita Kerosi ya maana nilisahau jina yako.
Keruja, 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 Keruja.
Keruja. Wow, ndio mimi naingia Kerosia, kumbe ni Keruja. Majina ya Kimero haya yanataka kwanza kutawala. Keruja.
Naam.
Leo umekuja kusilimu au ni vipi? Unajua juzi tulikuwa nawe hapa na ndio na sasa umeanza kuelewa elewa. Vile tunazidi kukaa unazidi kutambua tambua na kuelewa mambo mengi. Nilikuweka kwa YouTube. Kule Meru wanakuona, wakiingia YouTube wanaona Keruja akiuliza maswali Isiolo. Uko na swali ama umekuja kusilimu?
Sijakuja kusilimu.
Haujakuja kusilimu.
Ndio.
Swali uko nalo?
Kwa sasa sijafika kuuliza swali, nitakuuliza.
Au kwa sasa hauna swali?
Sababu naona unafundisha watu ya dini yako.
Sio hao tu, hata wa dini yako, kwa sababu wanavaa vibaya sana. Sio wote, ila ni wachache sana ambao wanajistiri, na ni madhehebu mbalimbali kama Legio Maria anajistiri, Mokorino anajistiri, Seventh Day mwanamke anajistiri, lakini kuna wengine hawa walidipti gospel. Haujaona kama wale wanaimba Willy Paul, sijui Willy Paul ni wale nini wanacheza ndombolo za Yesu kule, na wenyewe watu wameokoka, na kasichana kamevaa trouser. Ni sawa hivyo?
Sio sawa.
22:5 Kumbukumbu la Taurati.
Mwanamke.
Kwanza utapendeza wewe ukiwa Muislamu, haki ya Mungu utapendeza. Unakuwa Muislamu, alafu baadaye ya kuitwa Kiruja tunakuita Ali ama Omar. Unaonaje? Haya majina mazuri mazuri ya mitume wenyewe.
Hao ni majina ya Wayahudi na mimi sio Myahudi. Ndio.
Nani anakuambia Omar alikuwa Myahudi?
Kila kabila ina majina yao.
Nauliza wewe.
Ukisikia mtu anaitwa Wachira ni Mkikuyu kama wewe.
Subiri, nauliza hivi.
Ukisikia mtu anaitwa Mustesia ni Mkamba.
Na John
Ukisikia mtu anaitwa John Myahudi.
Unataka kusema una jina la kizungu wewe?
Kila Mungu amepatia kabila majina yao.
Mimi nauliza una jina la kizungu wewe?
Mimi sina.
Oh, wewe unakaa.
Sitaki hizo colonize za wazungu.
Kwa hivyo wewe unakaa kama Uhuru Kenyatta.
Mimi naitwa Keruja Lenchoni jina yangu.
Hapo sawa. Wewe hata ukisilimu sio lazima tukupe jina la Kiislamu.
Ndio.
Unasilimu unabaki unaitwa Keruja.
Kusilimu aje sasa?
Mpe huyo maiki kwanza asome.
Kusilimu aje? Na ulishindwa hata jana juzi.
Kushindwa hiyo video yako inafanya watu waingie kwa Uislamu. Wameona Keruja vile amelemewa na habari, mara ni Mkristo mara si Mkristo. Keruja amechanganyikiwa na hii. Teremka chini.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mwanamke hafaliwi kuvaa mavazi yanayompasa mwanaume. Siku hizi unasikia mimi kama utaninunia trouser kama ya Joyce, basi mimi sitaki, hatuwezi kusikizana. Ndivyo hivyo. Leo wanavaa matrauza, wanatembea kwa mtaa, tena inakuwa ni kawaida tu, sio kitu tena. Trouser yenyewe iko na wewe nenda ukanunue trouser ya jeans, hainunuliki. Wao wanawake wananunua sana. Hapo nimesikia kwanza kuna wengine watakuwa kwa Borana night hapa. Hatari. Nimesikia kuna Borana night hapa. Kwani mnasherehekea Krismasi? Hatari sana Waislamu. Hiyo Borana night kwani imekuja na heri yoyote? Kuna heri pale? Ni mawaidha yatakuwa yanatolewa kwa Borana night. Abdul Kadiri, Borana night inaletwa, mashaka wanatoa mawaidha. Ha? Nasikia imetayarishwa next week. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anusuru Waislamu na Uislamu. Teremka chini.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke,
kwa maana kila afanyaye mambo hayo
kwa maana kila anayefanya mambo hayo
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mungu anachukia. Anachukia mwanamke ambaye anavaa trouser, anatembea barabarani huko, lakini wao wanajiona yuko sawa. Utamsikia akisema mimi napenda kutembea na Yesu, na huko amevaa trouser. Yesu mwenyewe akishuka akutane na yeye akikimbia, akaenda mbio. Hakuacha vituko kama hizo, hakuacha hivyo. Wengine anavaa minisketi na ile viatu wa Kikuyu anaita nyakanga, alafu anainuka namna hii akitembea nyakanga nyakanga nyakanga, akipita hapo unasikia vijana wanasema fire, hatari hatari. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 8 inasema nini?
Timotheo wa kwanza
Maana hakuna vile hamtaona Waislamu, hata tukitembea tumeinamisha macho hivi, ukiinua macho lazima uone, na ukiona, na lazima kama wewe ni mwanaume halisi lazima utaona. Labda wewe uwe sio mwanaume, hauwezi niambia ati wewe ati mimi shekhe sana. Hata kama ni shekhe unatembea kile kiko, utainuka hivi utaanza kusema astaghfirullah, lakini huwezi kuniambia uone. Mwenyezi Mungu amesema this is something natural. Amesema tumewaumba katika huba ya kupenda wanawake. That is a natural thing. Kama wewe huwapendi basi wewe jua uko na kasoro, kaangaliwe kiasi. Nilisikia hapa wanafundisha mambo, daktari yuko hapa anafundisha mambo hapa. Kama wewe hupendi basi. Na ndio hao Wakristo mimi nasemaga hawako sawa kama huyu Keruja. Utasemaje mimi ni one man one wife? Mwanaume gani? Oh, unaweza kusema kwamba haiwezekani ama haikubaliki wala haifai kuoa wake wawili? Ukisikia mwanaume ana support kwamba ni haramu kuoa wake wawili ama haifai kuoa wake wawili, huyo sio mwanaume hasa. Hapana. Ũcio ti mũndũrũme. Gũtirĩ mũndũrũme wa mwe. Hapo anataka maiki. Nimeguza ndipo mpe. Keruja.
Kwa Biblia hapa kwa Qur'an.
Unataka kwa nini? Mpe huyo maiki.
Nauliza swali vizuri.
Kwa Biblia ama kwa Qur'ani?
Kwa Qur'an.
Mpe huyo maiki. Kwanza tunaanza na Qur'ani ile tatu. Yaani Keruja mimi nakwambia atang'ang'ania kale kabibi kake kamoja. Akigojeka
kwa jirani.
ukienda kwa jirani utakatakatwa wewe. Teremka chini.
Qur'ani
Qur'ani
4:3. Sasa hiyo ndio anaomba chumvi na sukari.
Anajifanya anaomba chumvi mara nini, kila saa anaenda kuuliza jirani, oh, kuna uko na chumvi, utachinjwa bwana. Sikiliza maandiko.
Inasema, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Ndio Mwenyezi Mungu anasema kama vile mnaogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi oeni mnawapenda katika wanawake,
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake,
maadamu mtawafanyia insafu
maadamu mtawafanyia uadilifu.
wawili
Mungu kwanza wa Qur'ani ameanza na wawili, ameanza na double.
au
Maana ukiwa na wake wawili Waislamu starehe ina raha kuliko kuwa na mmoja. Wawili ni bora kuliko mmoja. Mmoja na kukula akili mpaka unaona kama utakuwa mwendawazimu, lakini ukiwa na wawili kwanza anakuchunga vizuri, kila mmoja anatengeneza kwake, usikimbie. Ndivyo hivyo, ndio Uislamu, na ndio Allah ameanza na wawili. Ikiwezekana wewe hata ukiwa una uwezo unaweza kuoa kwa mpigo wawili pamoja, alafu teremka chini,
watatu
au watatu
au wanne tu.
au wane tu, lakini ukiwa kama keruja hafifu hafifu, una hali alakuli hali hakuna, teremka chini.
Na mkiogopa, yani kama nyinyi ni waoga
Nyinyi ni wale hafifu hafifu waoga kama kina Hamisi, teremka chini.
kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi
Ndio, ndio, ndio.
oeni mmoja tu.
Mpe. Kwa hivyo
Swali. Qur'ani unaiamini 100%?
mimi hii kiule kiuria kile kuoria kwani ojo likane nimeteketie, wala sina shaka hata kidogo katika Qur'ani.
Ndio. Jibu swali. Ni muno. Okay, swali langu. Imeagiza uwaoe wanne tu.
Mwisho
Mwisho. Na ukipitisha,
ukipitisha umevunja Qur'ani.
mbona Muhammad akawa na 11?
Mpe huyo maji. Anauliza, mbona Muhammad akawa na 11? Muhammad hakuwa sawa na sisi. Mwenyezi Mungu anasema Muhammad yeye ameruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne kwa sababu ya kutengeneza mambo ya dini. Hakuwa sawa na sisi. Tena yeye ni mtume wa Mungu, yeye yake kwa mtume peke yake, yeye ndiye aliyeruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne, lakini sisi wengine Waislamu wote tuliambiwa mwisho ni 4, lakini kwa Muhammad alifikisha 12. Wakakufa wangapi? Watatu, akabakisha 9. Mpe maiki. Alikuwa mwanaume Muhammad.
Kwa hivyo Muhammad ni mvunjaji wa Qur'ani. Kwa sababu ni hii, nisikize mwalimu. Kama Qur'ani iliteremshwa na Mungu, Mungu mwenyewe akateremsha maagizo yake ya wanadamu vile watafuata dini, mbona yeye akavunja na ni mwanadamu?
Hakuvunja kwa sababu andiko limenitoka, liko katika Suratul Ahzab. Mtume aliruhusiwa mwenyewe, aliambiwa wewe, kwako wewe Muhammadi tumekuruhusu. Mungu aliteremsha ndani ya hiyo hiyo Qur'ani, anamruhusu Muhammad kuwa na zaidi ya mke mmoja. Ni andiko limenitoka kwa
Sasa unaiga nani? Wewe unaiga nani?
Mimi ninaiga Allah. Mpe huyo maiki. Allah amemruhusu Muhammad kuwa na zaidi ya 4, na Allah amemruhusu Muislamu kuwa na 4 basi. Kuna aya imeshuka kwa Muhammad peke yake, yeye ndiye ameruhusiwa. Aya imenitoka kwa akili, iko katika Suratul Ahzab. Imenitoka, unajua mimi nikikwambia imenitoka na ipo, na nikikaa nitaipata kwa akili. Unajua mimi ni mwanadamu, naweza kusahau, lakini iko. Patie mic. Sasa wewe
Timotheo 3:1.
haya ndio hapo nilikuwa naja. Wewe unaoa moja kwa nini? Ameingia Timotheo 3:1.
Timotheo wa kwanza.
Alafu huyu ambaye anasema hivyo mwenyewe hana bibi. Hiyo.
Andiko unasoma, nitakueleza mwenyewe alikuwa senior bachelor wana Paulo. Sasa mtu hajaoa atakwambiaje vile utaoa? Utanifundishaje kuoa na wewe mwenyewe ndoa hujui hata hujui? Inna lillahi,
Wa inna ilaihi rajiun.
msiba.
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, bali imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu.
Aha. Ndio. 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 Mpe.
Atakayekuwa askofu anatakiwa hawe na bibi moja
Kulingana na Paulo.
kulingana na mujibu wa Biblia.
Mimi nakuuliza, huyu ambaye ametuandikia hichi kitabu, ambaye ni Paulo, anasema askofu anafaa awe na bibi moja. Yeye Paulo alikuwa na bibi ngapi?
Hamuna.
Sasa utafuataje mtu mwenyewe hana bibi anakuambia vile utaoa? Yaani niite niombe maushauri kwa huyu mtoto, nimuulize nioe bibi ngapi kwa huyu mtoto? Yeye anajua mambo ya bibi ama anajua mambo ya mama yake?
Anajua, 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 anajua kama ni mtume.
Huyu anajua mambo ya mama.
Paulo ni mtume,
7:6.
Paulo ni mtume wa Galatia 1:1.
Mimi sijakuuliza. 7:6 tunamuuliza Paulo wa Korintho wa kwanza. Wewe ulikuwa na bibi? Ndio tuambie wale tutaoa. Wewe ulikuwa nao? 7:6.
Wakorintho wa kwanza 7:6 inasema hivi, 7:6 Wakorintho wa kwanza.
Ndio. Aha. Wakorintho wa kwanza. Paulo alikuwa na vituko, hana bibi, lakini nitakueleza habari zake, alikuwa anafanya nini. Teremka chini.
Lakini nasema hayo,
Anza 4.
mke hana amri juu ya mwili wake, bali msinyimane isipokuwa mmepata.
Subiri. 7 ngapi? Hebu 7:2.
7:2
Na nawaambia wale wasiooa bado. 7:8.
7:8.
Ndio.
Lakini nawaambia wale wasiooa bado
Unasikia Paulo? Sikiliza mawaidha ya Biblia sasa kutoka kwa Paulo. Anawaambia wale wasiooa bado na wajane
na wajane ni heri wakae kama mimi nilivyo.
ni heri wakae kama Paulo, yani wasioe. Sasa huyo ndio na expect atufundishe. Yeye Paulo anasema tusioe, lakini msikilize mapito yake. Alikuwa anapita mapito ya aina gani? Wakorintho wa kwanza 9:3 kama sikosei.
Wakorintho wa kwanza 9:3 inasema hivi, hilo ndilo jawabu langu kwa wale wanao
Ndio. Aha. 9:13.
aya
Siku nyingi maandiko ya Paulo hatari. Teremka chini.
9:13 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Hamjui ya kuwa hamjui ya kwa wale 11 ikiwa sisi tuliopandia ninyi vitu vya rohoni,
Aha. 9:11. Unamsikia anasema wale ambaye hawajaoa wakae vile alivyo Paulo, wasichukue bibi ingine. Lakini katika mahubiri yake anawaambia, ikiwa sisi tuliwapatia nyinyi vitu vya rohoni,
je, ni neno kubwa tukiwavunia,
wewe
tukivuna ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini.
Paulo anasema kwa vile wao wametupatia, wamepeana vitu vya rohoni, sio neno kubwa wakivuna vitu vya wapi? Daraja kuvuna vitu vya wapi? Kumbe yeye Paulo hataki kuoa, lakini anataka kuvuna nini? Haoni hatari hii? Na ndio Paulo mjanja anasema wakati wanavuna hizi vitu vya mwilini, mpe huyo maiki.
Hiyo ni tafsiri yako, hiyo ni tafsiri yako.
Sio
Vitu vya mwilini, vitu vya mwilini.
ni vipi?
Wakati hapo wewe unapohubiri ama unapofundisha kama mwalimu, unaweza vuna vitu vya mwilini kwa kupewa riziki ya mafundisho, kama pesa, kama nguo, kama malipo.
Mpe huyo maiki. Tumuulize Paulo, hizi vitu vya mwilini vipi?
Uliza Paulo, vitu vya mwilini si zinaa, vitu vya mwilini sio zinaa.
Mpe huyo maiki. Mpe huyo maiki. 7:6. Wewe vipi? Anatueleza vizuri hapa habari ziko vipi Wakorintho.
7:6 Wakorintho. Lakini Na hayo
Saba, lakini mkiumana
7:5, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda.
mpe. Kumbe vitu vya muhimu
Huyu ni Paulo, huyu ni Paulo anaambiwa asinyime nani? Huyu ni Paulo anaambiwa asinyime nani?
ni nini ya imani kwanza?
Soma mstari
Teremka chini.
wa, unajua wewe unasoma laini moja unachanganya watu.
Hapana.
Hii Biblia wanaoambiwa wasinyimane tayari wale wameoa. Wale wameoa mtu na mke waambiwa wasinyimane.
Amalize andiko.
Sio Paulo, sio Paulo.
Amalize andiko.
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu,
Hayo Paulo anasema sio ati nini, anatoa idhini yake. Wewe unasema sio Paulo, na Paulo ndiye anasema hiyo ni idhini yake anatoa. Teremka chini.
si kwa amri. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo.
Ndio vile Paulo anapenda ni watu wote wakae kama yeye.
Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe kutoka kwa Mungu, huyu hivi
Ndio. 8, 7,
7. Lakini awaambie wale wasiooa, na ndio nani anasema hiyo?
8.
Inasema bado na wajane ni heri wakae kama mimi nilivyo.
Ndio.
Lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Mpe mic.
Kwa hivyo mtu anaoa kwa sababu ya tamaa.
Sikiliza kwanza.
Kulingana na Biblia,
Kwanza hebu turudi nyuma kidogo. Kwanza uliuliza kuhusiana na mambo ya kuoa hapa wake wengi na Qur'ani na Biblia.
kulingana na Qurani 4 mstari wa 3.
Subiri.
Ndio.
Alafu wewe ukutuambia wewe unaoa mke moja kwa nini? Ulituambia askofu aoe moja. Wewe ni askofu.
19:1 Mathayo.
Haya, twende.
19:1 Mathayo inasema hivi, 19:1.
Ndio. Mathayo. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Haya, mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Haya, kaimulengia tiomothi. Mko wengi kibao. Hebu nisalimie brother. Njoo, njooni nyinyi wawili wewe. Njoo, wewe unaniangalia. Huyo yuko nyuma yako. Huyu njoo, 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 njoo. Njoo, kwani unaniogopa? Habari brother.
Salama sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Jesse.
Jesse. Hebu msalimie yule kijana. Nenda msalimie, umenikumbusha Jesse ana baba, Jesse ana tukwachu kwachu. Hatutaki pesa, shindwe shindwe shetani. Jesse, hata Yesu alimuita Jesse. Naomba kiti hapo wazi. Pia nisalimie ndugu yangu wa viatu.
Usiende ndugu,
Njoo nisalimie bana.
kaa tu, kaa kaa.
Kaa tu. Usiondoke. Jesse.
Hebu Waislamu turudi nyuma hapa, kiwanja kikae
Hebu nione tena mikono ya Waislamu pande hii.
nyuma kabisa, nyuma tena.
Haya, mkono chini. Hebu nione Wakristo wangapi pande hii. Nisalimie brother, njoo. Kuja bana. Kuja kijana. Wewe ni kijana mdogo bana. Njoo. Gotire kai ongeta. Niamke huyo hapo. Hapo. Habari gani?
Nzuri sana.
Mbona unaona haya bana? Mimi kwanza vile naona wewe unafaa kuwa Muislamu, unasemaje?
Mimi ni Mkristo, ni
Unaenda kanisa gani?
kanisa tu.
Kanisa tu, haina jina.
Bro, unadai kujua jina? Ni kanisa tu
Kanisa tu. Hiyo unaenda unafuata nani huko?
na Mungu ala.
Hakuna Mungu kanisani. Hebu nenda usalimie yule nikuoneshe hakuna Mungu kanisani. Enda pale nikuoneshe.
Kijana ni muoga kweli, lakini ukimkutana kwa mtaa yeye ndiye kusema kwa town. Naona unaenda namna hii, lakini kwa maneno ya Mungu muoga, ndivyo ilivyo. Kwa maneno ya Mungu wengi ni waoga, lakini kwa maneno haya ya mambo ya dunia wao ndio kusema. Tembea katika dunia kama nchi yao hii. Allah anasema nini? Msomaji, kabla sijaenda sana, 17:37 Qur'ani kama sijakosea.
Mwalimu 17.
Maana siku hizi mpaka vijana wa Kiislamu wengine wanateremsha suruali nusu hapa kwa makalio. Suruali inateremshwa, utadhani kama amevaa pampa, kijana wa Kiislamu. Sasa wacha hao wengine, maana hao wengine ni kuwaiga, tunawaiga. Allah anasema hawatakuwa radhi wao Mayahudi na Manasara hata tatabia milatahu, mpaka tufuate mila zao. Sasa wewe ukishaona pale kwa TV ameletwa sijui nani hawa mayoyo, ameteremsha suruali hapa, amevaa ile sifalat kubwa, ile kiatu ile trouser moja hapa juu, trouser hapa inakuwa ni nyepesi kidogo, yani imeshika hapa, ikifika hapa inapanuka kidogo hivi, ikifika kwa kiatu inafunika kiatu namna hii, anateremsha nusu hivi na mshipi, akiteremka akitembea naenda namna hii. Hata kanisani wako unasikia, wacha tukaribishe Brother John aje tukwambie kwa pambio moja. Anakuja Brother John, anaanza Yesu anaguruma kama gari, pum pum pum. Hatari shehe. Sasa wewe ulisikia lini Yesu akiguruma? Teremka chini.
Anaguruma vum vum vum.
Leo mpaka wanatoboa masikio vijana. Kijana anakwenda anapigwa na ile kitu ile ya masikio tu hapo, anaweka kipuli hapa. Huyo ndio kijana ameendelea. Kijana bila kuteremsha suruali alafu ana kipuli, hajaendelea. Huyo ndiye ameendelea. Mpaka watoto wa kike wanataka hao. Na mimi nakueleza shekhe, ama wewe dada wa Kiislamu, ukimfuata kijana anateremsha suruali akilamba boi, hauna mume. Hakuna. Yule hawezi lolote, hakuna kile anaweza shekhe. Wengine mpaka wanaenda vijana wanashukwa mistari nywele. Wameendelea. Huyo ndiye ameendelea saa hii. Wewe na kazu kazu zako unaonekana huyu fala huyu. Huyu ana hii mambo ya zamani zamani. Mpaka uteremshe suruali mpaka hiyo ndio ile Abubakar Siddiq aliambiwa hiyo sasa ni kiburi.